Tabora, karibu Toronto.
Kwa kweli msimu huu wa kiangazi upatikanaji wa mbolea hapa Sikonge ni shida kubwa sana.
Peter Nzalalila, Saidi Chapa na Julius Josephati ni miongoni mwa wakulima wa zao la tumbaku na mazao mbalimbali ya umwagiliaji wilayani hapa, wanabainisha kilio chao.
Tatizo kubwa, mbolea hakuna Sikonge, tunashindwa kuzalisha kwa tija kwa sababu upatikanaji wa mbolea ni shida na pia bei ni kubwa sana.
Mfuko mmoja ni shilingi 90,000 na tukitafuta haipatikani. Kama kwa 90,000 haipatikani kwa keshi, je, kwa mkopo itapatikana kweli? Wazo langu kwa serikali ingewaisha mbolea, tujue kwamba sisi tunajipangaje kuhusu na kilimo.
Sasa serikali tuangalie, iweze kutujali sana, angalau mpaka kufika msimu wa kilimo ambayo ndio masika, basi tuwe tumeshapata mbolea za bei nafuu tuweze kuzalisha vitu vilivyo vingi.
Chama kikuu cha ushirika WETCO mkoani hapa kupitia meneja mkuu Samuel Jokeri anakiri mwaka huu mbolea ni shida na kuwaomba wakulima kuvumilia.
Changamoto kubwa ni mbolea kwa ajili ya kilimo cha tumbaku. Mbolea aina ya NPK kwa mwaka huu upatikanaji wake umekuwa wa shida sana. Tumekuwa tumefanya mazungumzo na kampuni ya Yara, tumeshirikisha hata wizara, lakini mpaka mwisho tumepokea ofa ya dola za Kimarekani 830 kwa tani, ambayo ni kiasi, bei ni kubwa sana ukilinganisha na bei tuliyonunulia mwaka jana ambayo ilikuwa dola 680 kwa tani. Ngumu zaidi ni kwamba Yara mpaka sasa hivi wametoa kwamba wana uwezo tu wa kuzalisha hizo tani 10,000 wakati mahitaji ya nchi nzima ni tani 22,000. Ningewaomba tu wakulima kwamba hali inapokuwa ngumu inabidi mtu kujisaisha. Kwa wale ambao walikuwa watumii mbolea vizuri, basi watumie hiyo mbolea itakayopatikana vizuri zaidi ili wapate tija kubwa na mazao yenye ubora kufidia lile pengo ambalo watalipata kutokana na kupanda kwa bei.
Kauli hii inawatia shaka wakulima hawa. Peter Nzalalila anapiga magoti kwa serikali kuwaangalia kwa jicho la huruma.
Nina wasiwasi kama mbolea itaendelea kukosekana kama jinsi ilivyo sasa hivi. Wakulima ambao pia tuko kule, naiomba serikali yetu sikivu ya Chama cha Mapinduzi ya awamu ya sita kupitia Wizara ya Kilimo ione namna inavyoweza kufanya ili tuweze kupata mbolea haraka sana iwezekanavyo kabla ya msimu na huu msimu tunaoendelea wa kiangazi kwa ajili ya umwagiliaji, ili tuweze kunufaika, tuzalishe kwa tija.
Idi ni Dudu, Tabora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.